Maswali namna ambavyo pengine tumejaribu kutazama kwa namna mbalimbali namna watu wanavyopeana vyeo vya heshima, lakini labda nyinyi kama bodi mlipokaa, vitu gani ambavyo pengine mlivitazama zaidi na kutoa nafasi hiyo ya cheo cha heshima ya urais kwa mwekezaji wenu Mohamed Dewji?
Kwanza niwasalimie Watanzania wote, habari ya asubuhi na nyie wote mliopo studio hapa. Ni kweli tumempatia nafasi hiyo. Kwanza ni kwa sababu ya kuheshimu mchango wake na kazi yake nzuri aliyoifanya ndani ya kipindi hicho. Na sisi tumempa urais wa heshima, sio urais mtendaji, na cheo hicho sio kwa mujibu wa katiba. Sisi tumetumia ibara ya 50 ambayo inatupa mamlaka bodi kuweza kuamua jambo lolote ambalo halimo kwenye katiba na maamuzi hayo yakawa ya mwisho. Kwa hiyo sisi tumempa cheo kile cha urais wa heshima kwa mujibu wa kuthamini mchango wake, kuthamini uwekezaji wake, kuheshimu mapenzi yake kwa klabu hii na kuendelea kumwenzi. Ni kama vile mtu anaweza kupewa ubalozi wa heshima au akapewa digrii ya heshima. Kuna watu wanapewa udokta wa heshima, kuna watu wanapewa ubalozi wa heshima na hajawahi kuwa balozi. Kwa hiyo sioni kama ni jambo lina tatizo, sioni kama ni jambo ambalo lina mgogoro wa kikatiba, wala yeye hajawa rais mtendaji, ni rais tu wa heshima. Kwa hiyo niseme tu kwamba bodi haikukurupuka, ilikaa ikatulia. Bodi yetu ina watu makini, ikatizama, na mimi sioni tatizo lolote kwa yeye kupata cheo hicho, kwani hakipunguzi chochote, hakiongezi lolote zaidi ya kumpa heshima mwekezaji wetu, na pia aendelee kujitolea na kuiendelea kuihudumia klabu yetu.
Okay, mimi nikushukuru Bwana Salim kwa ufafanuzi wako. Labda una lolote kuwaambia watu wa Simba, mashabiki na wapenzi, kwa sababu jana tulizungumza na wanachama tu, kuna wapenzi wa Simba nao vile vile.
Asante sana. Nadhani sasa kwa kutumia platform hiyo ya Clouds, Simba na wanachama wote watakuwa wametusikia kile tulichokisema jana na tulichokisema leo. Kwa hiyo sisi tuendelee, tusisikilize hizi propaganda za pembeni ambazo hazitutakii mema. Sisi tuendelee kufanya kazi zetu kwa ajili ya kuisaidia klabu yetu. Yale ya jana yameshapita, twende mbele.
Bwana, haya bwana, nikutakie kazi njema bwana.
Asante sana.
Okay.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda, lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.